Tukija katika baadhi ya maneno ya salaf kuhusiana na amanatul majlis, tuna maneno ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar al-Faruq khalifatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam anasema katika jumla ya maneno yake ambayo alikuwa akiwaambia Waislamu mara kwa mara, awaambia la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, isiwa furahisheni, isiwa staajabishe, wala isiwa ghuri na kuwababaisha kule kuzungumza sana kwa mtu, kule kuzungumza sana kwa mtu, kwamba mtu anazungumza anazungumza anatokwa na maneno, inaitwa tantana. Tantana kathratul kalam, tharthara. Mtu anazungumza maneno yanayomhusu, maneno yasiyomhusu, anaropokwa, anatokwa na maneno yote, bila shaka anakwenda kuhesabiwa nayo mbele ya Allah jalla jalaluhu, ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Kwa hivyo Umar bin Khattab anasema la yu'jibannakum min ar-rajuli tantanata, isiwa babaishe kule kuzungumza mno na kuzungumza sana kwa mtu anatokwa na maneno mengi sana, isiyo babaishe. Walakin man adda al-amana wa kaffa an a'rad an-nas fahuwa ar-rajul, yule anayetekeleza amana na yule anayezuia ulimi wake na kuzungumza kuhusu watu na kuzungumza kuhusu heshima za watu na majina ya watu, akauchunga ulimi wake akauhifadhi, huyo ndiye mwanamume. Mwanamume sio yule anayeropokwa ropokwa na kuzungumza maneno yanayomhusu yasiyomhusu, akajitia katika maudhui, akajitia katika maneno ambayo hawezi kuyabeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akazungumza kuhusu watu fulani hivi fulani hivi fulani hivi, huyu yuko kwenye sunna, huyu yuko katika sunna, huyo mzungumzaye pengine hata ma taarifu, ma jalasta ma'ahu wala yawm, ma takallamta ma'ahu wala lahdha, hujazungumza naye hata dakika moja, hujakaa naye, hujaamiliana naye, hujapishana naye pengine kabisa, umemwona juu kwa juu, na pengine waweza kuwa wewe huko kwengine, huyu unayemzungumza yuko kwengine, anta fi balad wa hadha fi balad. Tantana, kuropokwa na kuzungumza maneno bila ya kukisia, bila ya kufikiria, bila ya kujifanyia muraqaba na muhasaba amama Allah azza wa jalla. Huo sio uume, hiyo ni sifa ya wanawake. Laysa hadhi rujula, kalam Umar bin Khattab al-Faruq. Hiyo si sifa ya uume, ni sifa ya uke. الرجل من هو الرجل عند عمر؟ قال من أدى الأمانة, mwanamume ni yule anayetekeleza amana, wa kaffa an a'radi an-nas, na kazuia ulimi wake na kutozungumza a'rad an-nas bighairi haqq طبعا. أما الحديث عن أعراض الناس بحق، والحق لا يكون إلا ببرهان، ولا يكون إلا بحجة، ولا يكون إلا بدليل. أما kuzungumza kalam ashwaiyan juzafan, unatupa tupa tu maneno hivi kwenda kama kuzungumza kaanna kalmar'a almutallaqa wa kanisa, hadhi laysat rujula, hadhi laysat rujula. هذا من كلام السلف. كذلك katika maneno ya salaf al-umma الحسن البصري رضي الله عنه قال إمام التابعين, awaambia wanafunzi wake, awaambia inma tujalisunana bil amana, enyi mnaokaa na sisi katika vikao muelewe ya kwamba mnakaa na sisi kwa amana. Hasan al-Basri awaambia wale wanaokaa nao, maana inatokea mara nyingi wale wanaokaa katika vikao wakawa ni watu ambao wanabeba maneno wakapeleka huku, wanabeba maneno huku akayapeleka huku, akapeleka maneno huku, na laitani basi anayepeleka pengine kwa usahihi, anayepeleka akiwa ameyabadilisha. Na yule asikiaye naye akaanza kuzungumza na kuropokwa, anazungumza kila wakala, maneno ameyasikia. Hal taakkad? Ma taakkad. Hal tathabbat? Ma tathabbat. Hal tatabba'ta hadha almawdu'? Ma tatabba. طيب لماذا تتكلم؟ طنطنة كما قال عمر رضي الله عنه، وهي من أسوأ صفات الرجل. بل من اتصف بهذه الصفة لا يوصف بالرجولة أصلا.
Anayesifika na sifa kama hii hasifiki na sifa ya uume aslan. طيب ماذا قال الحسن؟ قال رحمه الله تعالى انما تجالسوننا بالامانه, mfahamu ya kwamba mnakaa na sisi kwa amana. Wala'allakum tadhunnuna bi anna al-khiyanata laysat illa fi ad-dinari wa dirham, na huenda ikawa labda nyinyi mnadhani ya kwamba khiana haitokei isipokuwa katika pesa, khiana ni katika dinari na dirham peke yake. La, Hasan al-Basri awaambia watu wake, awaambia wanafunzi wake, awaambia innal khiyanata ashadda al-khiyana an yujalisana ar-rajul fanatma'innu ilayhi thumma yas'a bina thumma yantaliqu yas'a bina. Khiana, na tena khiana iliyo mbaya zaidi, an yujalisana ar-rajul, ni pale mtu anapokaa na sisi katika kikao, fanatma'innu ilayhi, kisha sisi tuwe na utulivu na yeye yule mtu aliyekaa na sisi, tuwe na utulivu wa moyo, tuwe na confidence na yeye kwamba huyu ni mtu ambaye hana neno, ni mtu mzuri, alhamdulillah. Law jalasa ma'ana hadha ma yadur, anaweza kusikia hili, anaweza kusikia hili, sisi tukaanza kuzungumza maneno, yeye akiwa yuko pale na sisi tuamini kwamba huyu ni mtu wa kuhifadhi amana, tunadhania hivyo. Inma fanatma'innu ilayhi thumma yantaliq, kisha huyu tuliyemwamini katika kikao chetu akaondoka, fayas'a thumma yantaliqu yas'a bina, kisha aondoke hapo katika kikao chetu, atoke kule nje aanze kuzunguka kueneza eneza yale maneno aliyosikia kwenye kikao. Al-Hasan al-Basri yaqul hadhihi khiyana ashadd al-khiyana, ni khiana tena khiana iliyo mbovu zaidi. Wala khiana haiko katika dinar na dirham peke yake, bali hata katika majalis, watu ambao umekaa nao wewe ukawa roho yako na nafsi yako imetulia unapozungumza baadhi ya maneno, ukiamini kwamba hawa ulionao wanaokusikia ni watu ambao alhamdulillah hamna neno. Mmekaa katika meeting, mmekaa katika kikao, mnazungumza, kila mmoja anazungumza yake, anazungumza. Mara ukitoka pale, jamaa katika wale waliowekwa katika ile waliohudhuria, yas'a yantaliq yas'a bi almutakallim, yas'a bi ahadi alhudhur, anatoka anaanza kumtangazia mmoja wapo wa wale waliohudhuria.